Uhali gani mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena tukutana Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ni sehemu ya 30 ikiwa ni msimu wa kwanza wa simulizi hii. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Bila kusahau mtunzi ni yule yule mwanadada Tuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa nambari za simu 0714 443 433. Sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo baada ya Madam Rose kuambiwa akamzike rafiki yake na asiongee chochote, akajikuta anakutana na binti yake na alivunja tena masharti na kuongea. Sasa baada ya kuanguka, mwanae alikuwa na jiwe amelihifadhi ambaye ni Ana, akalitoa lile jiwe ili amsaidie nalo mamake, lakini hakujua atamsaidia vipi. Je, unataka kujua ni kipi kiliendelea? Basi endelea kuungana nami Leila Timboya hapa nikinguruma kutokea katika studio za Simulizi Club. Karibu. Akalitoa lile jiwe la dhahabu na kujikuta akilishika na kuliweka kwenye kifua cha mama yake, na ghafla akatoweka mahali pale. Mganga alikuwa pembeni akiwaangalia na akiangalia kinachoendelea. Kwa hiyo alishangazwa sana kuona ghafla tu watu wale hawaonekani. Gari ya Rozi ilibaki pale pale na mwili wa mama Jaki ulibaki mule mule kwenye gari. Mganga alishangaa sana na kumwambia msaidizi wake, mwanamke mshenzi sana yule, analetea uchawi wake kwa nyumba yangu pia. Kaacha maiti yake hapa akimaanisha nini? Na nitamkomesha kwa kweli, yani nitamkomesha haswa. Msaidizi wa mganga alikaa kimya, kwani hata yeye hakuelewa kitu chochote kile kinachoendelea. Na pia hakuelewa kuwa yeye na mganga atafanya nini na ile maiti ambayo imeachwa ndani ya gari. Nyumbani kwa mama Jaki hapo hakuelewa kabisa kuhusu mama yao. Walijaribu kuulizia sehemu mbalimbali, ila hakuna mahali walipopata jibu la kueleweka. Ila wakakumbuka tu kwa mara ya mwisho mama yao alimsindikiza yule binti aliyemuokota na kuamua kumpeleka kwao. Watoto wake walijiuliza kuwa bora hata wangeenda na mama yao kumsindikiza, ila kwa vile aliona ni mtu mzima, basi wakamwacha aende mwenyewe. Ila kitendo cha kuto kupata mawasiliano yake ni kitendo cha kushangaza sana na kuogopesha. Walijiuliza maswali mengi bila majibu, na mwisho wa siku walipanga kuwa wakatoe taarifa polisi, maana walihisi kuwa huenda mama yao ametekwa na watu wenye lengo la kumuibia gari, sababu aliondoka na gari. Basi wakakubaliana kufanya hivyo. Ila walipotoka nje walishangaa kuona gari ya mama yao iko pembeni, kama vile alirudi na kuondoka tena bila ya gari. Jamani, gari limerudije? Lazima alirudi jamani, inawezekana vipi gari irudi yenyewe? Wakalisogelea gari lake na kulichunguza. Funguo za gari zilikuwa mlangoni na kila kitu kwenye gari kilikuwepo, kasoro tu mama Jaki ndio hakuwepo. Ila kwa vile waliona gari wakajipa matumaini kuwa atarudi tu na kuacha kwenda kutoa ripoti polisi. Maana kama karudisha gari basi yupo hapa hapa mtaani, atakuja tu. Na akiona tumeenda kutoa taarifa polisi atatuona sisi ni wajinga sana, bora tumeona gari. Kidogo mioyo yao ikawa imetulia. Hivi lakini mama arudishe gari alafu asiingie hata ndani? Labda sehemu alikuwa anaenda ni ya muhimu sana, atakuwa kwa majirani tu huko, na sidhani kama kaenda sehemu ya mbali na hapa aache gari. Wakakubaliana kuwa atakuwa kwa majirani. Wakakubaliana kuwa atakuwa mazingira hayo hayo na kuwafanya hofu iondoke kwenye mioyo yao kuwa mama yao yupo karibuni hapo hapo. Wakina Sara waliamua kwenda kulala sababu usiku ulishafika. Ila Salome aliwaaga kuwa anaondoka muda huo. He, mbona usiku tayari? Ah, kuna umuhimu wa mimi kuondoka muda huu. Natakiwa niwahi nyumbani. Kwa nini usingelala hapo kuondoka kesho? Hivi mmeshaniona nikilala hapa toka siku mama yenu alipotaka kufanya mambo ya ajabu kwa chumba changu? Nienda kulala nyumbani kwetu. Wakatazamana ila hakuna aliyemjibu la zaidi. Kisha Salome akaondoka zake na kuacha akijadiliana, huku Doto akiuliza kuwa ni mambo gani ya ajabu ambayo mama yao anataka kuyafanya chumbani kwa Salome. Jamani, Mika nilisikia mama alitaka kuzini na mlinzi. Wote wakashangaa na kuuliza kwa makini, huku wakimfikiria mama yao na yule mlinzi wao.
Hivi kweli mama anaweza kufikia hatua hiyo ya kutaka kuzini na mlinzi wetu? Hivi mama kama anaweza kutaka kututoa kafara sisi, atashindaje kutaka kuzini na mlinzi? Mama yetu kawa na mambo ya ajabu sana. Tutakataa hilo, ila ndio ukweli huo. Mama amekuwa na mambo ya ajabu sana. Mimi naona tusiendelee kujadili tena mambo hayo jamani. Tunataka kwenda kulala eh? Na tukumbuke kuwa mimi nalala peke yangu. Hivi unaweza kwenda kulala chumbani kweli leo? Basi naomba jambo moja, tulale wote sebleni hapa. Wakakubaliana na Sara kuwa wote walale pale sebleni kwa usiku wa siku hiyo. Kweli wakakubali. Huku nyumbani kwa Neema, swala la Neema kukuta simu ya Ashura kwenye begi la Neema ni swala lililompa wasiwasi zaidi. Akajikuta akitoka nayo kwa Patrick na kumweleza kuwa ile ni simu ya Ashura na ameikuta chumbani kwa Salome. Hivi umesema kuwa tangia Ashura aondoke umekuwa ukiwasiliana naye kwa njia ya ujumbe? Ndiyo, hata nikashangaa kuwa kusema eti umeona picha ya maiti yake ikiwa imeoza. Ila nimeshangaa zaidi kukuta simu ya Ashura kwenye pochi ya Salome na kunitia uoga zaidi kuwa huenda Salome anajua kuhusu kifo cha Ashura, au huenda ndio yeye mwenyewe alikuwa akiniandikia ujumbe mimi. Tuseme, akafikiria kidogo tu kuwa Salome ndio kamuua Ashura. Akajikuta akitikisa kichwa chake na kusema hapana. Hapana, mwanangu sio katili kiasi hiko. Mwanangu hawezi kuwa amemuua Ashura. Kwanza kwa lipi baya alofanywa na Ashura hadi amuue? Hapana, kwa kweli haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa. Patrick akamshauri Neema kuwa awashe ile simu ya Ashura ili wajaribu kuangalia kuwa ni namba gani zimewahi kupigwa na jumbe ngapi uliwahi kujibiwa kwenye ile simu. Basi Neema akajaribu kuwasha ile simu ila haikuwaka na kugundua kuwa haikuwa na chaji. Kwa hiyo ikabidi aweke kwenye chaji huku akiwa na hamu ya kujua kuwa ni watu gani wamekuwa wakiwasiliana naye kwenye ile simu. Muda kidogo alijaribu tena kuiwasha ila iliwaka. Na ilipowaka tu kuna jumbe ulionyesha kuwa ulikuwa unasubiri kuingia, kwa hiyo uliingia muda huo huo. Ilionekana ni namba mpya ambayo haijatunzwa kwenye simu. Kwa hiyo imetumia ule ujumbe. Ule ujumbe ulisema hivi: umeona mambo uliyofanya sasa Ashura? Yaani umenivurugia kila kitu. Huyu Salome amekuwa mtihani mkubwa sana katika maisha yangu. Nilikutuma ummalize ila ukakimbia bila kummaliza. Sasa huyu mtoto amekuwa na nguvu za ajabu na anataka kunimaliza mimi. Je, utafurahi kusikia ndugu yako nimemalizwa na huyu mtoto wa laana? Sijapendezwa kabisa na ulichofanya. Neema na Patrick walitazamana kwani hawakuelewa huo ujumbe. Neema na Patrick walitazamana kwani hawakuelewa huo ujumbe moja kwa moja. Ilikuwa ni ngumu kabisa ukizingatia mtumaji wa ujumbe ule hawakumfahamu. Hivyo akaamua kufuatia mazungumzo kwa namba hiyo hiyo na jumbe zilizotumwa. Mwishowe waligundua kuwa mtumaji ujumbe alikuwa ni Rosie, na walishangaa sana kwani waliona hadi Rosie alivyokuwa amepanga mipango ya kumaliza Salome kushirikiana na Ashura. Yaani kwani walishindwa kuangalia jumbe zingine zaidi ya zile, kwani ziliwatisha kwa kweli. Yaani kumbe Ashura alikuwa anaishi naye alafu anajuana na Rosie. Kumbe alipanga mipango ya kumuua mwanangu. Mimi sielewi kabisa, yani sielewi. Patrick alikuwa kimya tu kwa muda huo kwani yeye hakuelewa zaidi. Muda kidogo alisikia mlango wa sebuleni ukigongwa. Kisha Neema akaenda kuufungua. Alikuwa ni Salome. Ila Neema alishindwa hata kumfokea kwa kurudi usiku huo nyumbani, kwani jumbe za kwenye simu ya Ashura zilikuwa zimemtisha sana. Sasa badala yake alijikuta akimkaribisha ndani na kumuuliza kuhusu Ashura kama ana mpango wa kumuua yeye, alijuaje na imekuwaje hadi simu ya Ashura ipo kwake. Mama na baba, naomba niwaeleze kwa ufasaha kabisa. Kama mmesoma hizo jumbe, mtakuwa mmepata maana kuwa Ashura alikuwa ni mtu aina gani. Mama, ulimchukulia Ashura kama mdogo wako, ila kiukweli kuna kazi alipewa, ndio maana alikuja kukaa hapa. Ashura na Rosie hawakumweza Salome sababu alikuwa na kinga thabiti kutoka kwa marehemu mama yake na Patrick. Walimshangaa kuwataja majina yao, ila kwa vile walitaka kujua zaidi, ndio maana walikuwa wakimuuliza tu maswali kuhusu Ashura. Ehe mwanangu, hebu nieleze vizuri, ilikuwaje tena? Yaani ilikuwaje hadi kutaka kukuua wewe? Na ilikuwaje hadi simu yake ipo kwako?
Mama, nilimsikia kwa masikio yangu akiongea na simu kuhusu dawa ya kuweka ili wanimalize. Ndipo akaandaa chakula na kuniwekea hiyo dawa kwenye chakula. Ila mimi nilifanya mchezo wa kumbadilishia sahani ya chakula. Na ndipo alipokula alianza kutoka povu na kutapatapa. Akawa kimya hapo hapo. Kumbe ilikuwa ni sumu kali sana ya kuua kwa muda mfupi. Nikachukua simu yake na kugundua kuwa kuna vijana wanazungumza nao kuja kubeba mwili wangu. Kwa hiyo nikampakia yeye kwenye viroba na kuwatumia ujumbe wale watu waje wabebe tayari, ila mimi niliondoka kwani nilipata pesa kwenye begi la Ashura na kuja kutafuta nyumba. Kwa wale vijana walijua wameenda kunitupa mimi. Nilifanya hivyo kwa sababu ni kesi kukutwa ndani, tena imeuawa kwa sumu. Nilifanya hivyo kuficha ushahidi, kwani hata yeye alipanga kufanya hivyo. Neema alishindwa kuwa alie ama acheke, kwani hakujielewa kabisa. Siku zote alimchukulia Ashura kama mdogo wake, ila hakuelewa kama Ashura alikuwa akimzunguka. Ndipo akaelewa jinsi alivyoulizia habari za Ashura kwa mama yake wa kambo, na kuambiwa kuwa huyo mtu hawamtambui kabisa. Alijaribu kuunganisha picha na jinsi alivyokutana na Ashura na kupata jibu ya maswali yake yote aliyokuwa akimuuliza na kujua kuwa Ashura alitumwa katika maisha yake. Salome akawaeleza vingi sana kuhusu Ashura na kuwafanya wabaki wameduaa tu na hakuelewa chochote kile. Yani Neema hakujua kuwa aliye kwa kupata uhakika wa kifo cha Ashura au wacheke sababu mwanae kanusurika na kifo. Walijikuta wakikaa kimya tu wakitafakari kuhusu Ashura na kutumwa na Rosie. Yani Patrick alijikuta akijutia maisha yake yote. Najuta kumfahamu Rosie. Najuta kuanza kufanya biashara na mwanamke huyu. Alinifanya nifukuze familia yangu. Amenifanya nisiwaamini wanangu. Amefanya mama yangu auawe kikatili. Amenifanya nisahau ndugu zangu. Amenifanya niwe kama ndondocha kwenye mali zangu mwenyewe. Najuta. Amenifanya niamini maneno ya Ashura kuwa ni ya kweli, sababu ni ndugu yako. Kumbe ni mtu ambaye amempanga kuja kuharibu maisha yetu. Huyu mwanamke sijui nimfanye nini. Yeye ni mchawi, ila mimi nitamfanyia kitu cha kawaida tu. Hatosahau maisha yake yote. Patrick alionyesha kutokufurahishwa kabisa na mambo ya Rosie. Waliinuka na kwenda kulala. Si Patrick wala Neema aliyopata usingizi, kwani usingizi haukuja hata kidogo. Muda wote Neema aliwaza alivyokuwa akiishi na Ashura, jinsi alivyokuwa akishauriana naye, alafu kumbe alikuwa na mpango wa kuua mtoto wake. Ila alijiuliza kuwa kama alikuwa na mpango huo, kwa nini hakuweza kumuua mtoto wake wakati akiwa mdogo kabisa, ndio kutaka kumuua akiwa mkubwa vile? Aliwaza sana bila majibu ya aina yoyote ile. Kwa upande wa Patrick, naye alikuwa akiwaza tu toka siku ya kwanza alivyomfahamu Rosie na jinsi alivyotelekeza familia yake. Tukirudi upande wa nyumbani kwa Madam Rosie, asubuhi ilipofika walikuwa pale pale sebleni, yani Sara, Doto pamoja na Kurwa. Waliamka na kusalimiana, mara wakashangaa kumuona mama yao akitoka chumbani. Wakajikuta kwa pamoja wakisema, "Mama." Muda kidogo akashangaa kumuona na Ana naye akitoka chumbani na kujikuta akisema kwa pamoja, "Ana." Ana na mama yao walikuwa wakishangaa pia, kwani walionyesha kuwa hawakujijua kama wako hapo nyumbani. Ikabidi Rosie atoke nje ili aangalie mazingira kama gari yake ipo. Alipotoka kuiona gari ambayo alienda nayo, ikamfanya ajiulize sana kuwa imekuwaje yeye amerudi ila gari yake haijarudi. Alafu akakumbuka kuhusu rafiki yake alitakiwa kumzika wakati mwili ulikuwa ndani ya ile gari. Hapo bado hakuelewa, akarudi ndani na kumtazama Ana, kisha akamwambia, "Mara mwisho nakumbuka nilikuona wewe, ila kilichoendelea sikumbuki. Imekuwaje mwanangu nimerudi nyumbani?" "Hata mimi sielewi mama. Nakumbuka ulianguka na kuanza kutapatapa. Kuna jiwe la dhahabu niliokota mtoni, nikachukua na kuwekea kifuani, ila kilichoendelea hata mimi sijui. Nachojua kuwa nimeamka tu asubuhi na nipo chumbani kwangu. Unasema jiwe la dhahabu liko wapi? Sijui lipo wapi. Yaani mara ya mwisho ni kulitoa na kuliweka kwenye kifua chako, ila sikumbuki tena nimeliweka wapi. Unasema uliweka kifuani kwangu?
Ndiyo mama. Rose alikaa chini na kuanza kulia. Watoto wake wote wakamshangaa. Kitu alicholilia ni nini? Maana wao hawakuona cha kushangaza na kumfanya mama yao hata alie. Walimuuliza kuwa analia nini. Ana mwanangu, umenimaliza. Ana umemaliza kila kitu. Angu unanimaliza mimi. Mama, kivipi? Mara akaanza kuulizia kuhusu Salome na kuacha mada ya kumalizwa. Salome yuko wapi? Yupo kwao. Sio Salome yule mwanangu, yule ni Moza. Moza? Walijiuliza wote kwa mshangao wa hali ya juu. Ndiyo ni Moza. Kivipi mama? Nyie nieleweni tu, yule sio Salome ni Moza. Sio Salome? Kwa hiyo Salome yuko wapi? Sijui, ila yule ni Moza, anatumia tu mwili wa Salome. Wote walikuwa wanashangaa, ila ghafla wakasikia mtu akicheka, na mara kidogo akatoka sebleni na kusikia sauti ya Moza ikisema, sasa unasemaje Rosi? Kila mmoja alikuwa anatetemeka na hakuna aliyeweza kumtazama Moza machoni, ila sauti ya Moza iliendelea kusema, waambie yote watoto wako. Unawaambia tu kuwa yule si Salome, ni Moza. Sasa Moza, nimekuja mwenyewe na uzungumze yote mbele yao. Hakuna aliyeweza kuinua uso wake wala hakuna aliyeweza kusema kitu chochote na kufanya Moza aendelee kuongea. Najua hapa nitakapoondoka kila mmoja atafuta pa kwenda na kuogopa kurudi tena kwenye nyumba hii, ila niwaambie kuwa hakuna mtakapoenda nisiwarudishi. Yaani mkienda popote pale mtajisumbua tu, kwani mimi nitawarudisha ndani ya sekunde tu. Mnashindwa kuuliza kitu au kuongea chochote sababu mnaniogopa eh? Sasa naondoka, ila kuanzia sasa mkinitaja tu nakuja. Kimya kikatanda na wote walikuwa kimya tu, kila mmoja akaogopa kunyanyua kichwa chake na kutazama, kwani hofu iliwashinda kwenye mioyo yao. Sara aliuliza wenzie, huku bado akiinamisha sura yake chini. Jamani, ameshaondoka? Hakuna aliyejibu, ila ikabidi Sara ainue kichwa chake na kutizama. Akaona kweli ameondoka na kuhakikishia wenzie kuwa ameondoka. Hakuna aliyeweza kucheka wala kusema neno lolote kwa muda huo, kwani kila mmoja alikuwa na mashaka ya nafsi yake. Kisha aliinuka moja moja na kuelekea chumbani kwake na kumwacha Rose pamoja na Anna, kwani walikuwa kama ni watu waliopigwa na shoti vile, maana ni kitu ambacho hakikutarajiwa kabisa siku hiyo. Walikaa pale sebleni, kisha Rose akainuka na kwenda ndani kwake, kisha akachukua simu yake na kuiwasha. Yaani ziliingia jumbe mbalimbali kwenye simu, kana kwamba zilikuwa zikimsubiri awashe tu simu hiyo. Ziliingia jumbe nyingi sana, hata akashindwa aanze na jumbe gani au kumaliza na ujumbe upi. Wakati anataka ajiweke sawa sasa asome, akashangaa simu yake inaita. Ilikuwa ni namba ngeni. Alipopokea ndo akagundua kwamba ni wale vijana wa kazi ndio walikuwa wanapiga. Mama, mbona ujibu jumbe? Tunakutafuta upatikani, tatizo nini? Yaani sameheni bure vijana wangu, simu ndo naiwasha leo, nilikuwa na majanga mengi sana. Basi mama, ule mzogo tulienda kuutupa tumejaribu kuufukua ili tuone ni nini. Mama, ni maiti ya Ashura. Yaani aliyeuawa na tuliyemtupa ni Ashura. Nini? Ndio mama, ni maiti ya Ashura. Nadhani tulifanyiwa mchezo. Ndio maana namba ya Ashura tukipiga alikuwa ongei, anatuma tu message. Unadhani Rosie baada ya kupata hii taarifa ameipokea vipi? Tukutane tena katika sehemu inayofuata, nami Leila Timboya hapa niko tayari kukujuza yanayojiri. Basi usisite kutembelea kurasa zetu katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Alika rafiki zako, ndugu jamaa na marafiki wapate kuelimika na kuburudika. Simulizi Club, elimu na burudani.
Jina lako limetukuka milele. Bwana.